Ushiriki wa Taifa Star AFCON 2019. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Star iko nchini Misri kushiriki mashindano ya AFCON 2019 kuwania ubingwa wa Afrika wa mchezo wa mpira wa miguu. Timu yetu ilianza kampeni hiyo Jumapili tarehe 23 mwezi huu dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Matokeo ya mchezo huo wote mnajua kwamba Senegal ilitushinda kwa mabao 2-0. Pia jana tarehe 25 Juni 2019 tumepoteza mchezo wa pili dhidi ya Kenya kwa mabao 3-2. Ndugu wa Tanzania, sote tunajua historia yetu katika michezo ya kimataifa kwa matokeo yetu bado sio mazuri. Hata hivyo, tumeanza kuona jitihada za vilabu, shirikisho la soka na wizara kupitia baraza la michezo tukiimarisha michezo nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na matokeo hayo, Taifa Star wanastahili pongezi kwa kujitahidi kuwadhibiti Senegal licha ya kupoteza kwa magoli 2, kuonyesha ubora kwa mchezo uliochezwa jana dhidi ya Kenya licha ya kupoteza pia. Hata hivyo, napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana mlinda mlango Aishi Manula kwa kazi mzuri, uwezo mzuri alioonyesha wa kuzuia mashambulizi mengi hatari. Hakika anastahili kupongezwa sana na anastahili sifa. Baada ya michezo hiyo kumalizika, Watanzania tuungane pamoja kuwapokea wachezaji siku watakaporudi ili tujipange vizuri tena. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa uhamasishaji wako mkubwa uliofanya kupitia bunge lako na hata kudiriki kuambatana na waheshimiwa wabunge zaidi ya 70 kwenda Misri. Naomba nirudie tena.
Ati?
Rudia, rudia, rudia hapo.
Rudia. Rudia hapo. Rudia.
Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Spika.
Ai, Ndugai, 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 Ndugai.
Asante, asante.
Simama.
Simama!
Mheshimiwa Spika, nakupongeza kwa kitendo chako cha uhamasishaji mkubwa uliofanya kupitia bunge na hata kudiriki kuandamana na waheshimiwa wabunge zaidi ya 70 kwenda Misri kuungana na Watanzania wengine kuwatia moyo wachezaji wetu. Aidha, nawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa namna mlivyojitokeza kwenda kupongeza wachezaji wetu. Lakini pia nawapongeza sana vijana wetu wanaounda timu ya taifa wakiongozwa na Captain Samatta kwa kupambana na kusimamia kidete heshima nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nitoe wito sasa kwa wizara na taasisi zake, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, wachezaji, benchi la ufundi na wadau wote wa mpira wa miguu nchini. Tutumie matokeo haya kujifunza, kujitathmini na kuja na mipango bora zaidi ya kuendeleza soka hapa Tanzania, hususani kwa kuwekeza kwenye soka la vijana na walimu.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu AFCON.
Naomba waheshimiwa wabunge tuendelee kuiunga mkono timu yetu, ili ni timu ya taifa, tuiunge mkono kabisa. Na wale ambao tutakuwa Dar es Salaam, wengine huenda tusiwepo siku ya timu yetu kurudi, lakini wale ambao tutabahatika kuwa Dar es Salaam, ningeliwaomba sana waheshimiwa wabunge siku hiyo tufike airport kwa wingi, tuipokee timu yetu. Vyovyote vile matokeo yatakavyokuwa, ni timu ya kujivunia kabisa. Wamejitahidi sana hawa vijana na wameweka msingi mkubwa. Kwa hiyo kama tutakuwa Dar es Salaam, aachaneni na nani wala nani, ile timu ni ya taifa. Kwa hiyo lazima tusimame na vijana wetu mwanzo mwisho, maana ni vijana wetu. Tulichopata tumepata, tutakachopata ndio hicho hicho. Tutashukuru Mungu, na maanake ni kwamba tutajipanga kwa ajili ya safari inayokuja, wala hakuna tatizo. Ni timu yetu wote ile. Sasa